Baada ya stori nyingi sana ambazo zimetokea kuhusiana na Diamond Platnumz wiki hii hapa na Zuchu, lakini pia kuna huyu dada mwingine anaitwa Rita. Huyu Rita inasemekana alikuwa ni mchepuko wa Diamond Platnumz na walipendana sana, na kwa bahati nzuri msanii Diamond Platnumz akabahatika kumpatia huyu dada ujauzito, na inasemekana kwamba huyu dada isingetokea mimba kuharibika, basi huyu dada angempatia Diamond Platnumz mapacha. Na msanii Diamond Platnumz inaonekana kabisa kwamba alimpenda kwa dhati kabisa huyu mwanadada. Sasa hizi story watu wengi walikuwa wanasema kwamba Zuchu atajisikiaje, kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye tayari hadi sasa hivi amevumilia vitu vingi sana. Amevumilia familia ya Diamond Platnumz, lakini pia amevumilia matendo mbalimbali ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia kuanzia 2021 pale 22. Sasa leo hii Zuchu anamwambia Diamond Platnumz kwamba ukitaka nikusamehe itabidi ufuate sharti langu hili hapa moja, na Zuchu bila shida yoyote ameposti jambo hili ambalo anahitaji Diamond Platnumz aweze kumsamehe. Leo hii Zuchu ametuvalia t-shirt, na ukiangalia hapa t-shirt kuna ujumbe hapa, na moja kwa moja huu ujumbe unaenda moja kwa moja kwa msanii Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz itabidi amsikilize Zuchu, Zuchu anasemaje ili aweze kumsamehe vizuri kabisa kutokana na skendo hii hapa kubwa ambayo imesambaa kuanzia siku ya juzi. Zuchu amevalia hii hapa t-shirt na kwa hapa mbele kuna maneno yafuatayo. Amesema, ukihitaji nikusamehe tanguliza pesa mbele kwanza, ninapokea msamaha wa pesa. Hilo ndo jambo ambalo Zuchu ameweza kuandika leo, na watu wengi, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema ni Zuchu amevaa hii hapa t-shirt ni ujumbe tosha kabisa kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini pia hapa Zuchu inamaanisha kabisa kwamba sasa hivi amefanyiwa vituko vingi sana ya msanii Diamond Platnumz, na pengine sasa hivi hisia zake zimeisha kabisa, na hisia zake sasa hivi Zuchu zimehamia rasmi kabisa kwenye pesa. Hilo ndo jambo ambalo Zuchu amelifanya, na watu wengi wanasema sijui Diamond Platnumz atafanyaje ili kuomba msamaha kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu amesema apokee msamaha wa maneno matupu, anapokea msamaha ulioambatana na pesa. Bana, tukutane hapo chini na utatoa komenti yako kuhusiana na hili jambo. Lakini watu wengi wanasema sasa hivi Zuchu ni kama amevurugwa kabisa na hataki na hatakuwa na mapenzi ya kweli, zaidi zaidi atakuwa anaangalia pesa tu, na hivyo ndivyo ambavyo Zuchu anatupatia ujumbe siku ya leo. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.